Rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim. Kwa mujibu wa Bukhari ni hadithi ya 1195 na kwa mujibu wa Muslim ni hadithi ya 939. An Ummi Atiya, hadithi hii ameisimulia sahaba wa kike Ummu Atiya al-Ansariya, ni mwanamke wa Madina, radhiyallahu anha, Allah amuiradhi. Qalat, huyu mama amesema, dakhala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwetu Mtume sallallahu alayhi wasallama, hina tuwfiyat ibnatuhu, alipofiwa na mwanawe. Mtume alifiwa na mwanawe. Hawa masahaba wa kike ndo wakawa waoshaji na waandaaji wa hiyo maiti. Kwa hiyo Mtume kenda sehemu aliko maiti ya mtoto wake. Faqala, Mtume akatuuliza, anauliza kwa njia ya kuwapa maelekezo nini wanapaswa wamfanyie maiti. Faqala, Mtume akasema, ighsilnaha, muosheni, thalathan, mara tatu. Kama sisi tunamuosha mara tatu, kata tatu kichwani, kata tatu kulia, kata tatu kushoto. Hata we mwenyewe ulihaisi unaoga hivyo. Kwa hiyo kawapa instructions, maelekezo, muosheni mara tatu, mara tatu tatu. Warawa al-Bukhari, na pia amesimulia Bukhari wa Muslim na Muslim, hadithi nyingine hiyo. Kwa Bukhari ni hadithi ya 1208 na kwa Muslim ni hadithi ya 1206. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imesimuliwa na Bwana Abdullah ibn Abbas, Allah muyaradhi, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, waqasahu ba'iruhu, alitupwa na ngamia wake. Kapanda ngamia, wanyama nao wakati mwingine hukasirika, kwa hiyo wanafanya purukushani, unadondoka kule juu. Ngamia, farasi pia, hata punda akikasirika anaweza akakufanyia vitimbi. Kwa hiyo alitupwa na ngamia wake huyu bwana. Wa nahnu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, na sisi tulikuwa tuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa muhrimun, aliyakuwa amehirimia hija. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ighsuluhu, yani katupwa chini, kaanguka vibaya, kafa. Kwa hiyo anajadiliwa hapa ni maiti. Mtume akatoa maelekezo kuhusu maiti huyo ya mtu aliyetupwa na mnyama wake. Akawaambia watu, ighsiluhu, muosheni, bimain wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi, ndo kama sabuni. Wakafinuhu fi thaubaini, alafu mkafinini kwa mashuka mawili, sanda hiyo, mashuka mawili au nguo mbili. Waqasahu ramahu wadasa unuqahu. Ilo neno waqasahu analitafsiri, yule ngamia alimwangusha bwana wake na akafikia kichwa akavunjika shingo yake, ikawa ndo sababu ya mauti yake. Kwa hiyo kauliwa na mnyama wake. Anazungumzia katika mambo yanayowajibisha kuoga, almautu, kufa. Inzalul manii tushazungumza. Almautu, hii kifo cha mwanawe na kifo cha huyo aliyetupwa na mnyama wake, ndio dalili zilizotumika hapa kwamba akifa mtu ni wajibu aoshwe. Maana Mtume alikwenda akasimamia, akawaagiza wamuoshe.